Awamu hii ya tano wanasema Tanzania ya viwanda, uchumi wa kati. Kwa hiyo wanawake ni walengwa wenyewe. Wanawake hao wameendelea na semina yao, na kuanzia kesho tutakuwa na kongamano kubwa ambalo tutakuwa nalo kwa siku mbili, na mwisho wa kongamano tutakuwa hiyo tarehe 19 ambayo tutakuwa tunawapa tuzo mbalimbali wale wanawake ambao wamefanya vizuri, na kama ambavyo mama aliyebeba maono amesema kwamba kutatolewa tuzo mbalimbali kwa ajili ya hao ambao wamefanya vizuri na kina baba walio support. Lakini haya mambo yote yanafanyika hapa hapa APC Hotels and Conference Center. Kwa hiyo wote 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 wa Tanzania, wanawake na wanaume, hususan kwenye kongamano, kwenye workshop pamoja na kongamano, walikuwa ni wanawake zaidi, lakini hata na kina baba siku ya usiku wa kupongezana tunawakaribisha.
Ni sekta chache chache ambazo zinafundisha kuwa professionals ambazo sisi tumeshazoea, lakini ukitaka kuwa mwanamuziki au producer au nini utaanza wapi? Ndio maana tukiwa na kongamano kama Africa Connect tunakutana na wanawake au vijana ambao wanazungumza, tunaweza kuongea nao na kuwasaidia. Maana sisi tumeanza hiyo njia, ni rahisi kwetu kuambia kwamba okay, unataka kuwa msanii au producer na nini, utaanza hapa. Kwa hiyo ndio nilikuwa nasema haitakuwa mara yako ya mwisho au hii kongamano haitaishia tu hapo, lakini tutaendelea na nitakuwa mentors kwa wasichana wachache ambao wamewachagua ambao wanataka kuingia kwenye entertainment. Kwa hiyo nimemshukuru sana kwa kuileta kongamano kama hii Tanzania, kama anavyosemaga anazunguka duniani kote. Kwa hiyo nimshukuru, na kwa wanawake, yes, tuendelee kupeana moyo na kuingia kwenye sekta tofauti.
Thank you so much, Tanzania. My name is Nomndeni Chengeta. I'm the founder and director of Africa Reconnect, a women empowerment initiative that has started in South Africa. This year we're having our fourth edition in Tanzania. We normally have the conference all the time at the Africa Month, that is May. But this year we are having a different one because we have come up with a training that we've named Legacy Program, that we've come to train women and give them knowledge and information about sectors that they were previously being dominated, sectors that are previously dominated by men, mainly mining, manufacturing, and construction.
Sasa hivi diplomasia yetu katika nje ya nchi tunatafuta fursa ambapo tunatekeleza diplomasia ya uchumi. Na mtafahamu kwamba mwaka jana mwezi wa 5 Rais mstaafu wa Afrika Kusini pamoja na Rais John Pombe Magufuli waliendeleza mkataba wa mashirikiano wa kuendeleza uchumi kati ya nchi zetu mbili. Hivyo basi tukiwa kama wanadiplomasia, jukumu letu ni kuangalia fursa zilizopo katika ile nchi na kuweza kufaidisha wananchi wa nchi hizo mbili.